Maskini dada yangu, pole sana. Unajisikiaje sasa hivi?
Kwa kweli mdogo wangu bado nina maumivu kidogo, ila afadhali.
Sasa ilikuwaje jamani? Eti dada, maana wala hata sio kwamba mtoto anakaribia kuja, bado kabisa. Sasa hilo tumbo linasababishwa na nini jamani?
Yaani mdogo wangu mimi nashindwa kabisa kuelewa. Yaani tumbo limenianza ghafla, na kuambia mdogo wangu nimeumwa kidogo ningekufa. Usiku sijalala, nimeshindwa kabisa kuvumilia.
Du, tusubirie kwanza majibu ya daktari, maana wapo na shemeji huko wanaongea.
Ndo hivyo vipi hivi, au hawakusikia chochote kweli?
Aka, mi hata sijui, maana jana Shemu alikuja kuniamsha, labda alisikia, lakini si unajua ilikuwa ni usiku sana.
Jamani, kumekucha.
Ndiyo mama, pamekucha, ila pamekucha na makucha yake. Watu wameenda hospitali, wewe hujasikia?
Nilijua tu ile dawa ni kiboko. Sasa hapa tusubiri habari njema. Mtoto kafa au mama kafa?
Lakini mama, wewe hauogopi? Kama ikitokea ndivyo sivyo tutafanyeje?
We tulia binti yangu, nakwambia ile dawa ni kiboko. Huyu mwanamke si kiburi. Nataka nimuonyeshe kwamba mimi ni nani. Aidha yeye ama mtoto.
Du, mimi naogopa, lakini yani jana alihangaika usiku kucha. Nilowasikia. Yaani kaka alihangaika kweli. Akaa anatugongea mlango ndio hivyo. Mimi nilisikia nikajikausha kimya. Maana mwenzangu niliona aibu kutoka nje nisije nikagundulike.
Bwana kaniandalie mimi chai ninywe. Tusubirie hizo habari njema.
Kijana, pita huko ukae, mbona umesimama? Hapana dokta, nipo tu sawa hapa. Nipo tu sawa. Naomba tu niambie, vipi mke wangu yuko sawa na mtoto je? Maana nina wasiwasi kweli. Kijana, nikutie hofu. Mkeo yuko sawa na mtoto yuko sawa. Uzuri ni kwamba mlifanikiwa kuwahi hospitali. Ilikuwa bado kidogo tu umpoteze mke wako. Inaonekana amekula kitu chenye sumu. Kitu chenye sumu? Inawezekanaje hii jamani? Ndio hivyo kijana. Mkeo sasa hivi anaendelea vizuri na ataruhusiwa leo leo. Kuwa makini, hali ya mkeo unaiona. Bado kidogo ajifungue. Kwa hiyo kuwa naye sana makini. Shem, vipi dada yako anaendeleaje huko ndani?
Kwa kweli Shem, sasa hivi dada anasema tumbo limepoa. Kwa hiyo anaendelea tu vizuri kidogo. Vipi Shem, kila kitu kipo sawa kweli?
Namshukuru Mungu kila kitu kipo sawa. Mtoto yupo sawa. Lakini Shem, lengo la kukuita hapa nje, kuna kitu nataka nikuulize. Dada yako jana alikula nini?
Kwa kweli Shem, dada jana alikula chakula, alikula wali mchana. Usiku tu akala matunda basi. Kwa nini Shem unaniuliza hivyo? Dokta anasemaje?
Kutokana na majibu ya dokta kundani, ameniambia kwamba mke wangu anaonekana alikula chakula chenye sumu.
Shem, una uhakika? Yaani ina maana imefikia kwamba mama yako na dada yako wanataka kumua dada yangu? Yaani imefikia kweli huko?
Kwa nini unasema hivyo Shem?
Jana dada yangu alikula chakula ambacho alichokiandaa.
Dada yako. Ndio hivyo, na hakuna kitu kingine chochote zaidi ya matunda jioni. Ina maana kile chakula kilikuwa kina sumu.
Una uhakika Shem? Hili linawezekanaje? Ina maana ndugu yangu anaweza kawa na roho mbaya kiasi hicho?
Ndiyo, nakubali hatuelewani, kuna kutokuelewana kwa hapa na pale, lakini kitendo cha kufikia kutaka kutoa uhai wa mtu, hiyo ni mbaya sana kwa kweli Shemu. Yaani unataka kumua dada yangu kisa nini labda? Hiyo ni mbaya. Yaani Shemu, inabidi ufanye maamuzi ya kiume, la sivyo tunaondoka leo leo. Siwezi kabisa kuruhusu dada yangu kupoteza maisha yake kwenye nyumba yako. Habari yako Luka, mbona unaniangalia namna hiyo?
Dada yuko wapi?
Yupo jikoni.
Sasa naomba mnisikize kwa makini nyote watu wawili. Kuanzia leo sitaki kuona kwenye nyumba yangu. Mama, paki kila kilicho chako uondoke. Na wewe dada, nakuomba uondoke na watoto wako.
Kaka, kwa nini? Haya yote yanatoka wapi? Eh? Eti mwanangu, nimekukosea nini mpaka unanifukuza kwenye nyumba yako? Haya yote yanatoka wapi? Eh?
Tena wewe mama, naomba ndo usiongee kabisa. Nilitegemea kwamba wewe ni mama yangu, lakini wewe ndo kunifanyia vitu kama hivi. Unataka kumuua mke wangu na mwanangu ambaye nimemsubiria kwa muda mrefu namna hiyo. Nimekukosea nini mama? Naomba uondoke. Toka nyumbani kwangu sasa hivi. Nimesema naomba uondoke.
Kaka, naomba unisaidie. Nitaenda wapi mimi jamani kaka? Kaka mimi sio mimi, hilo ni wazo la mama. Mimi hata sijui alitoa wapi. Kaka mimi sina roho mbaya kiasi hicho. Kaka naomba unisaidie. Mimi ndoa yangu ni kama tulishaisha. Yaani sina mahali pa kwenda kaka. Naomba tu nibaki hapa kwako.
Nimesema naomba utoke nyumbani kwangu. Nao. Nimesimama mlangoni nawasubiria. Naomba mtoke. Sitaki kuwaona hapa.
Asante sana mume wangu kwa kurudisha tena furaha yangu. Najua umefanya yote kwa sababu unanipenda. Naahidi nitakupenda milele.
Hongereni wanandoa kwa mwanzo mpya wa ndoa yenu yenye furaha tena jamani, baada ya kutoa vidudu mtu mundani. Hongera sana dadangu.
Jeni nawe jamani, uachi. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo. Sasa naanza mwanzo mpya wa ndoa yangu pasipo mama mkwe wala wifi.